This is BMTV online channel.
Hivi ngangari, Kyela ngangari, tukuagana. Asanteni ndugu zangu, naomba kura zenu ili tuhakikishe biashara hizi, biashara ndogo ndogo zinakuwa huru, hakuna pingamizi ya kuzifanya hizo biashara ndogo ndogo. Ndugu zangu, mna bahati Kyela. Kyela ina ardhi nzuri. Mchele wa Kyela ni maarufu nchi nzima. Hakuna mchele mzuri Tanzania kuzidi mchele wa Kyela. Tunaomba kura zenu tuweze kuwapa zana bora, utaalamu bora, mbegu bora, tuweze kuzalisha mpunga huu unaopendwa nchi nzima. Paweze kuwepo na viwanda sio tu vya kukoboa mpunga, lakini pia vya kuweza kuupaki mpunga, mchele huu wa Kyela kwenye vifurushi vya kilo, kilo 2, kilo 5, kilo 10, kwamba vijana waweze kupata ajira katika viwanda vinavyoweza kupaki mchele kwenye vifurushi na vifurushi hivyo vikauzwa ndani na nje ya nchi. Ndugu zangu, mchele wa Kyela una soko kubwa, sio tu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nilipata wageni nikawapikia wali wa mchele wa Kyela. Wageni walikuwa wanatoka nje, wakaniuliza huu mchele unatoka wapi hasa? Wanasema katika wali ambao wameula una ladha nzuri, unanukia vizuri, kwamba kwa mara ya kwanza walipokula mchele wa Kyela wakasema hawajala wali mzuri unaunukia vizuri kama huu mchele wa Kyela. Mtu yoyote anayekula wali, kuna mchele wa kutoka India na Pakistani unaitwa basmati. Ukiulinganisha basmati